إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، بعدكم شكر الله سبحانه na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa katika Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupatia mafunzo katika sunna kuelezea ibada ambayo inafanyika katika mwezi ambayo inatukabili ambayo ni Dhulhijja. Hadith ambayo ameipokea Imam Muslim fi sahihi, akhraja Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihi an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله وأهله، إلا رجل خرج بنفسه وآله فلم يرجع منه بشيء. في حديث ambaye katika Sahih al-Bukhari amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabu ila Allah, hakuna masiku ambayo mja akifanya amalu salih Allah anaipenda jalla wa ala na anaikubali zaidi kuliko hizi siku 10 zijazo, ambayo ni siku ya Dhulhijja. Hizo siku 10 ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakubali amalu salih zaidi. Allah anakubali ibada na amalu salih kila wakati, lakini kuna siku ambayo na masiku ambazo Allah jalla wa ala anakubali amalu salih zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mja afanye amalu salih. Katika hizo masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam akibainisha, masahaba pia wakituelezea ni hizi siku 10 ambayo zijazo, hii mwezi inaenda kuisha, hii mwezi ambayo tuko ndani yake ambayo ni Dhulqa'da inaweza kuisha siku chache zijazo insha Allah taala. Kisha tunaingia katika siku ambayo zina fadhila, masiku ambayo zina fadhila na zina khairi, na Allah anaipenda amalu salih kuliko siku zote ambayo ni Dhulhijja. Masahaba akamuuliza, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hii siku 10 amali mtu akifanya ni bora hata kuliko jihad fi sabilillah, mtu kupigana na kunusuru dini ya Allah, hizi siku 10 nashinda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo, mtu akifanya amalu salih kwa siku 10 ni bora hata kuliko jihad fi sabilillah, isipokuwa aina ya mtu mmoja, yule ambaye anatoka na mali yake na nafsi yake na arudi na chochote, yani yeye anakufa katika vita na pia mali yake inaisha katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa huyu ndio bora. Ama watu wengine wote ambao wanaenda vita na wanarudi wakikuwa salama na mali, mtu ambaye anafanya amalu salih kwa hizi siku 10 ni bora kuliko mtu anaenda kupigana yeye na mali yake katika vita. Isipokuwa tunasema mtu mgani? Yule ambaye anakufa katika vita, ambaye ni shahidi, huyo ndio bora kuliko mwenye kufanya amalu salih katika hizi siku 10. Hizi siku 10 ambayo ni Dhulhijja, ahibati fillah, kuna amalu saliha ambayo inafanyika ndani yake.
Tulitaja katika khutba iliyopita miongoni mwa amalun salih ambayo inapatikana katika hizi mwezi, tukasema ni nini? Ni ibada adhima ya haji. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. وقال سبحانه في كتاب كريم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Na tulizungumzia kwa khutba iliyopita kubainisha katika hizi mwezi ambayo ni Dhul Shawwal na Dhul Qa'da wa Dhul Hijja kuna ibada adhima na nguzo katika nguzo za Kiislamu ambayo ni ibada ya haji na umra. Wa atimu al-hajja wal umrata lillah إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Ibada ya haji na ibada ya umra katika hii mwezi ndio zinapatikana ndani yake, na masiku ambayo ibada inafanywa zaidi katika hizi masiku yale ambayo inaangaliwa sana ni katika Dhulhijja na ni katika ile siku 10 ambayo ametaja alayhi salatu wassalam, siku ya 8 ya haji yaumu tarwiya, siku ya 9 ambayo ni yaumu Arafa wal hajju Arafa, siku ya 10 ambayo ni yaumu nahr, na siku tatu zifuatazo ni ayamu tashriq. Katika hizi siku 10 a'mal ambayo inampendeza Allah zinafanywa katika ardhi ya Allah jalla wa ala, waje wakifanya tawaf, wakitufu al-Kaaba, wakienda baina Safa wal Marwa, Waislamu wakichinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu wakisimama katika uwanja wa Arafa. Hizi zote ibadat inapatikana katika Dhulhijja, siku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. A'mal na msingi ya haji inapatikana katika hizo siku. Na haji tulisema barakallahu fikum ni sababu ya kusamehewa madhambi. Al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajj al-mabrur laysa lahu al-jazaa illa al-janna. Hadith sahihain, hadith Abu Huraira. Ni kusamehewa madhambi, kuingizwa janna. Siku ya 9 yaumu Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hadithi ya Aisha fi sahih Muslim, ma min yawmin ya'tiqu Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaweka waja mbali na moto wake subhanahu wa ta'ala, huku akiwasamea kama siku ya 9 ya mwezi ya 12 ambayo ni Dhulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala anasamea, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka waja mbali na moto, Allah subhanahu wa ta'ala anawaingiza wenye kufanya haji al-mabrur al-janna. Sasa hizi masiku inapatikana kwanza ibada ya haji, ibada ya umra, na hizo ibada zote zinafanywa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum. Kadhalika katika hizi masiku 10, man istataa an yasum, ibada miongoni mwa ibada ambayo inafanyika wakati wa mchana ambayo inafadhilishwa ni katika hizi masiku 10 ni ibada ya kufunga. Anayeweza ikifika Dhulhijja afunge siku 9 ya Dhulhijja, falyaf'al fa innahu khairun adhim liman istataa, mwenye ana uwezo basi afunge hizi masiku 9 ambayo inapatikana kwa mwezi ijayo ambayo ni mwezi wa 12 ya Kiislamu, ambayo ni Dhulhijja, ambayo baina yetu na hizo mwezi na hiyo mwezi imebakia masiku chache. Na katika hiyo mwezi kama huwezi kufunga siku 9, ewe ndugu Muislamu na wewe dada katika imani, usikose siku ya 9 kufunga ambayo ni siku ya Arafa. Hadithi ambayo mnajua ya Abu Qatada anasema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Arafa faqala sallallahu alayhi wasallam tukaffiru sanata al-madiyata wal-baqiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema atayefunga siku ya Arafa, siku ya Arafa ni siku ya 9, tarehe 9 mwezi wa 12 ya Kiislamu ambaye ni Dhulhijja. Hiyo siku ya Arafa atayeweza kufunga na afunge, kwa sababu hiyo siku ya 9 atayefunga ana fadhila gani? Mtume sallam anatuelezea hadithi katika Sahih Muslim, anasamehewa dhambi ndogo ndogo ya mwaka iliyopita na mwaka ijayo. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea kwa ibada ya kufunga Enyi Waislamu, jitahidini kufunga na usibaki wakati mandugu zako wanafunga ili hali wewe bado unakula. Jitahidi kufunga na Waislamu siku ya Arafa, hata kama siku zingine zitakushinda, basi siku ya Arafa funga, kwa sababu mandugu zako wanafunga na wanafanya ibada ya kufunga, na ibada bora ambayo inafanywa katika mchana ni ibada ya kufunga, na ibada ambayo inafanywa wakati wa usiku ni ibada ya kusali. Sasa wewe jitahidi kufunga, na hizi siku 10 anayeweza kusoma Qur'an akithirisha qiraat al-Qur'an, na anaweza kufanya azkar falyafal, na anaweza kuamka kiamko cha usiku akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala na afanye, na anaweza kutoa sadaka na jambo ya khairi afanye, kwa sababu hii ayyam al-amalu salih ahabbu fiha ila Allah. Allah anapenda amalu salih kwa hizi masiku 10 kuliko siku zote, hata kuliko jihadi fi sabilillah. Hata anaweza kufanya amalu salih afanye, na tujitahidi katika ibada na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja ibadat ambayo baadhi yake tumeitaja kama haji, kama umra, kama kufunga, na miongoni mwa ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa qala subhanahu fi kitabihi al-karim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Hadhihi al-adilla inaonyesha kuna ibada adhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda. Miongoni mwa ibada ambayo Allah anapenda mtu asali kwa ajili ya Allah na mtu achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kichinjo ni miongoni mwa ibada ambayo inakukaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeweza kuchinja basi achinje. Wenye wako katika haji, kuna siku ya 10 inaitwa yaumun nahri, kuna ibada inafanywa tawafu ifadha na kuchinja, na mwenye kuweza kunyoa nywele anafanya. Na pia sisi wenzetu ambayo Allah hajakujalia kwenda haji, basi kuna kichinjo siku ya 10 ya haji ambayo ni siku ya Idi. Hiyo kama una mali usibakilie kutoa kwa kuchinja mnyama, na hizo minyama Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia uichinje kwa hii siku ya 10, wewe ukule na ulisha maskini. Wadalil fi kitabihi alkarim, tumesema uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usali na uchinje pia. Qul inna salati wa nusuki, ma maana nusuk kuchinja, na ma maana inna atayna fasalla bika wanhar, na maana an-nahr pia ni kuchinja. Na hiyo kuchinja iwe ni Idi au siku nyingine, ni wakati yoyote ambao utachinja, mutlaka ya ibada ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye kwa ajili ya mtu mwingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama katika Qur'an, wa'adhin fi an-nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha وأطعموا البائس الفقير وأطعموا البائس الفقير. هكذا يقول سبحانه وتعالى في سورة الحج. بعد الله سبحانه وتعالى kutaja ibada ya haji na watu kutoka sehemu tofauti tofauti kufanya haji, Allah akasema nini? Liyashhadu manafi'a lahum, watu wanakuja kuangalia manfaa ya haji, ni ibada ambayo ni baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wayadhkuru isma Allah, unataja jina Allah subhanahu wa ta'ala tasbihan wa tahlilan, na pia wakati wa kuchinja katika ayamu maalumat. Na tunachinja nini? Hiyo ndio itakana ufaidika katika khutba. Yale ambayo inafaa kuchinjwa, dhakarahu Allah subhanahu wa ta'ala, bahimatil an'am, yale ambayo inachinjwa itakuwa ima ni ng'ombe ama ni ngamia ama ni mbuzi. Kuku aingia hapa. Ukichinja unachinja tu kichinja kawaida, lakini huwezi kusema hii ni adha yangu, nachinja kuku, nachinja kifaranga. Na ile ambayo imetajwa ni hizi zifuatazo, ambayo ni ngamia, na hiyo ngamia ikuwe na umri ya miaka 5, na pia kama ni ng'ombe ikuwe na umri ya miaka 2, wakadhalika mbuzi ikuwe na umri ya miaka 1, wakadhalika anaweza kuchinja kondoo ikuwe na mwezi 6, kama ahadith zimethibitika katika hii masala. Sasa yale ambayo ya kuchinja ni hawa wanyama, iwe ikuwe ngamia au ikuwe ng'ombe au ikuwe mbuzi, bahimatul an'am. Na wakati unachinja umtaje jina Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo siku ya 10 mwenye anaweza kuchinja basi afanye, na kabla hiyo siku ya 10 kuchinja pia kuna ibada watu wanafanya kwa ajili ya Allah, Hadith imethibiti katika Sahihi Muslim ya Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha dakhalat al-ashru, ikiingia siku 10 ya Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhi, na mmoja wenu atakufanya ibada ya udhiya ya kuchinja, fala yakhudh shay min sha'ri, fala yakhudh shay'an min sha'ri, asichukue kitu kwa nywele yake. Yani haifai siku 10 ya haji, kama wewe utachinja siku ya 10 usinyoe nywele wakati hizi siku za hizi siku 10 zinaanza kuanzia siku ya kwanza. Na itajulikanaje hizi siku 10? Dhulhijja inajulikana na alama mbili, barakallahu fikum. Ima tumalize siku 30 au mwezi ionekane kwa siku ya 29. Mwezi ikionekana kwa siku ya 29, siku ya kwanza Dhulhijja, kama unajua utachinja siku ya 10 usinyoe nywele. Wakadhalika fi ziada, fala ya'khudh falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, hadithi imekuja na ziada, na huyo mtu asinyoe nywele yake, wa adfarihi, na asikate kucha zake. Haitakani uchukue kitu katika mwili wako, nywele yote usikate. Baada ya kuambia Dhulhijja imeingia, usinyoe nywele kama unajua utachinja, na ule ambaye hachinji anaweza kunyoa nywele. Sasa tumebainisha ya kwamba Dhulhijja kuna ibada ya kuchinja, na mwenye ameweka nia, man arada an yudhi, yule ambaye ameweka nia ya kufanya udhiya asinyoe nywele wakati hizo siku 10 iko, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka 9, 10. Baada ya kuchinja unaweza kunyoa, lakini haifai unyoe kabla ya kuchinja. Watu wengine wanakosea, anachinja kesho na siku ya 9 ya Arafa anasema kesho ni Idi, anaenda kwa kinyozi ananyoa nywele, anasema anajirembesha kwa ajili ya Idi. Umekosea kama unachinja, umekhalif sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kunyoa. Sasa haifai unyoe na ukate makucha. Na tumetaja wanyama, na pia tunataja wanyama wanayochinja ni mbuzi, ni ng'ombe na ni ngamia. Hiyo wanyama ndio wanachinjwa. Na wakati wa kuchinja, hadithi imethibitika fi sahihain, hadithi ya Jundub bin Sufyan radiyallahu anhu wardah, anasema Mtume sallam, man dhabaha ba'da salah falyadhbah shatan makanaha, itakana uchinje baada ya sala. Mtume sala ametuambia ule ambaye anaghafilikia anachinja kabla ya salatul Eid, basi ajue hiyo kuchinja isithibitiki, achinje mbuzi nyingine makanaha, kwa sababu ile aliyochinja hajathibiti. Waman lam yakun dhabaha falyadhbah ala ismillah, na yule ambaye hajachinja basi achinje kwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kichinjo ya yaumul adha inatakikana ikiwe baada ya salatul Eid. Waislamu baadhi yao wanakosea, anachinja anasema kabla mimi niende kuswali nirudi, maini itakuwa imeiva, nyama itakuwa imeiva, nikitoka sala naanza kukula. Hadha hata ghalatun fahish, hii ni makosa ambayo ni khilafu hadi mbali. Utachinja tena nyingine, unaona hasara ndio umeingia kwa sababu ya kutojua, kwa sababu ya elimu. Ndio tunaelekezana mapema, usichinje kabla salatul Eid. Na hii Eidul Adha sio kama Eidul Fitri. Hii Eidul Adha, barakallahu fikum, unatoka nyumbani kwako hujakula, unatoka na njaa, tofauti na Eidul Fitri wakati unaenda msikitini unaanza kula. Ndio hii Eidul Adha Waislamu tunaanza kuhimizwa tusali wakati wa Eidul Adha mapema, tofauti na Eidul Fitri, kwa sababu Waislamu wanatoka nyumbani kwao hawajakula wala hawajakunywa. Kukula na kukunywa ni baada ya salatul Eid kama thabata fil ahadith sahiha. Hata anayechinja hii mnyama, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, kama ni mbuzi na ng'ombe, familia saba inaweza kushirikiana, na pia ngamia watu wa saba wanaweza kushirikiana wakanunua ngamia wakachinja. Lakini mbuzi kama uko na familia, kila familia ni mbuzi moja, kama thabata fil ahadith as-sahiha. Kila familia wana, kama ni mbuzi inatoshea familia moja, hiyo mbuzi moja. Hawezi kusema familia tano sita mtawachinjia mbuzi moja, utachinja. Alafu jambo lingine, barakallahu fikum, ya kubainisha, hii mnyama ambaye unachinja, ima ni ng'ombe, ima ni ngamia, ima ni mbuzi, iepukane na ilal kama thabata fil ahadithi sahiha. Ikuwe usilete mbuzi ambaye ni kipofu, ama ng'ombe kipofu, ama imetokwa na macho, ama ni kiwete, ama imevunjika sehemu ya mwili wake. Naam, kama vile imekuja katika ahadith, ama ni mgonjwa hatari sana, karibu anakufa. Mtu anasema hii mbuzi yangu itakukufa, hii ng'ombe itakukufa, hii ngamia itakufa, badala ya kukufa wacha nichinje. Hii ni makosa. Lan tanalu birra Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kufika kwa jambo ya khair mpaka utoe yale ambayo unapenda katika wanyama yako, yale ambayo ni nzuri, ina nyama nzuri, ina haina makasoro katika mwili wake, yale ambayo unaona faida yake ni nzuri, hiyo uichinje katika ibada hii, kwa sababu hii ni ibada ya ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo nyama unaweza kula wewe, ukaalika watu ukawapatia, na pia unaweza kuwagawanishia. Alafu makosa mengine ambayo inapatikana, barakallahu fikum, kuna watu wengine wakichinjia watu mbuzi ama ng'ombe ama ngamia, anasema baada ya kuchinja mimi nitachukua miguu, nitachukua kichwa, nitachukua kadhaa, nitachukua tumbo, nitachukua nini. Hii ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mwenye kuchinja achukue thamani yake kwa mwili ya huyo mnyama. Kama utamtolea sadaka ni tofauti, lakini sio malipo yake. Malipo ikuwe pesa, sio vile Waislamu wanakosea leo, wanafanya akhta. Baada ya mtu kumchinjia, anaambia chukua kichwa, chukua miguu, chukua tumbo, chukua kadhaa wa kadhaa katika mwili, ndio ikuwe malipo yako ya kuchinja na kutoa ngozi na kadhaa na kadhaa. Anamlipa na mwili ya huyo mnyama. Hii ni makosa. Umlipe kihela, usimlipe kwa mnyama. Na pia wanazuoni wamekhtalafiana, je, ni illa ama sio illa? Mnyama ambayo amevunjika pembe ama hana pembe, hiyo je inatosha katika udhiya ama haitoshi? Sahihi, hainatosha. Unaweza kuleta mnyama ambaye pembe yake imevunjika ama hana pembe, hiyo inajuzu. Tafahamiana, yale ambayo pembe yake imevunjika unaweza kutoa katika udhiya, wakadhalika fil aqiqa. Na pia ule mbuzi ama ng'ombe ama ngamia, mbuzi ambayo imekatika masikio hamna shida, unaweza kutoa, ingawaje baadhi ya wanazuoni wanasema hausitoe kwa udhiya na aqiqa, lakini bila dalil athabita katika hiyo masala. Yale ambayo imethibitika ni kiwete, kipofu, mgonjwa, ama masala ya pembe ama masala ya masikio, hakuna hadithi thabita alwarida katika hiyo mahali. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bado tunaendelea na kichinjo. Tumesema mtu asinyoe ambaye anachinja siku ya 10, ikianza siku ya kwanza na itajulikana kwa siku 29 au mwezi imekamilika. Tukataja wanyama ambayo imethibitika, ambaye ni ng'ombe, ambaye ni ngamia, ambaye ni mbuzi. Tukasema isikuwe na aibu kama ya ugonjwa ama kuvunjika mguu, kiwete, ama macho imetoka, ama inataka kukufa, iko na ugonjwa ambayo sio salama. Na tukasema unaweza kula wewe na ukaita maskini wakakula wakasherehekea na siku ya Eid, ukaita Waislamu wakakuja nyumbani kwako wakakula pamoja na wewe, hamna shida. Ukaalika watu wakala ile nyama. Na pia unaweza kutoa sadaka, ukachukua baadhi ya mnyama hata kama imepikwa au haijapikwa, ukagawia majirani na ukoo na Waislamu, hiyo pia imethibitika. Alafu kichinja unasema bismillah wallahu akbar. Bismillah ni wajib, na usiposema Allahu akbar haina shida, lakini bora almustahabu ni bismillah wallahu akbar. Alafu unasema Allahumma minka walaka fataqabbal minni, ewe Allah, hii mnyama ni kutoka kwako na narudi kwako, unikubalie hii amali ya udhiya. Sasa wakati unasema bismillah Allahu akbar, hadithi imethibitishwa kusema Allahumma minka walaka taqabbal minni. Na ni bora yule mtu ambaye huyo mnyama anachinja, ni bora yeye mwenyewe achinje na mikono yake, na pia anaweza kuwakilisha mtu mwingine akamchinjia, la basa fi dhalika, walakin al-afdala, yale ambayo ni bora uchinje kwa mikono yako, kama faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama vile Mtume sallam yeye mwenyewe alichinja kwa mikono yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kama unaweza kuchinja wewe kwa mikono yako chinja, na kama huwezi kuchinja mtu mwingine atakuchinjia. Na hii kichinjo inaanza baada ya Idi na inaisha wakati gani? Sio lazima uchinje siku ya 10 ambayo ni bora. Unaweza kuchinja siku ya 11, unaweza kuchinja siku ya 12, unaweza kuchinja siku ya 13 ambayo ni ayamu tashriq, ayamu al-akli wa shurb. Unaweza kuchinja siku ya 10 ambayo ni Idi. Kama una uwezo unaweza kuchinja siku ya 11 au 12 au 13, lakini ikiwa kabla al-asri siku ya 13, yani siku ya kuchinja ni siku 4, la kabla wala baada, haina kabla yake. Huwezi kuchinja kabla ya Eid, utachinja baada ya Eid, kuanzia baada ya Eid asubuhi, alafu itaisha Siku ya Idi unaweza kuchinja, siku ya pili yake ambayo ni siku ya 11 unaweza kuchinja, pia siku ya 12 unaweza kuchinja, pia siku ya 13 unaweza kuchinja. Na kuchinja hamna shida, unaweza kuchinja asubuhi na unaweza kuchinja jioni. Baadhi ya Waislamu wanaona akipata mbuzi jioni anasema siwezi kuchinja, nitachinja kesho. Hamna dalili ya kusema ni haramu kuchinja usiku, wala ni sifa ya wachawi na nini. Hapana, mtu anaweza kuchinja asubuhi na pia anaweza kuchinja usiku, hamna shida. Na wakati unachinja pia unoe ile kisu yako ya kuchinjia, barakallahu fikum, kwa sababu Mtume sallam anasema ihsani kwa kila kitu, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu aldhibha, mkichinja basi mchinje vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyuriha dhabihatahu, wakati unachinja ile mnyama wako asikie raha. Leo Waislamu wengine wanakuja na kisu ambaye haijanawiwa, mnyama anarudia mpaka mnyama inasikia uchungu, inaumia, inateseka. Mtakana kisu ambayo umeng'oa vizuri, ambayo ukipitisha mara moja kwa mbuzi au kwa ng'ombe au kwa ngamia, ni yenye kukata, ina manao makali. Umeelewana? Na unasema bismillah, hiyo ndio muhimu. Na anayechinja ni Muislamu, kwa sababu kafiri akichinja haitakubalika kwako ibada ya kuchinja. Mtakana anayechinja ni Muislamu. Umefahamu yani? Hasa hii ibada ni adhima ambayo inapatikana siku ya 10, ambayo ni ibada ya kuchinja. Mwenye uwezo kuchinja basi achinje na ajiepushe na kitu ambayo haifai. Na katika hizi mwezi Waislamu tujiepushe na yale ambayo inaleta matatizo katikati yetu. Ibada Allah, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. على سورة القرآن katika aya sura Tauba, Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, mwezi ambayo imethibitika ni mwezi 12 katika mwaka. Katika hiyo mwezi 12 kuna mwezi nne ambayo haramu wake ni zaidi kuliko mwezi mwingine, arba'atul hurum, ambayo ni Dhulqa'da, ni mwezi ambayo tuko ndani yake, alafu Dhulhijja mwezi ambayo inafuata, alafu Muharram. Dhulqa'da ni mwezi wa 11 wa Kiislamu, Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, Muharram ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, na Rajab ni mwezi wa saba wa Kiislamu. Hizi mwezi nne Muislamu jiepushe kuudhi Waislamu, kudhulumu Waislamu, kutesa Waislamu. Amesema Mtume sallam hadithi sahihain Abi Bakra sallam wakati wa haji aliambia Waislamu, inna dima'akum, damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima yenu, haramun alaikum. Muislamu ni haram kumuua Muislamu katika hizi ashhur. Muislamu ni haramu kumwaga damu ya Muislamu katika hizi mwezi. Muislamu ni haramu kumvunjia Muislamu heshima yake kwa kumtukana, kwa kumsengenya, kwa kuleta fitna katika hizi mwezi. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha ala hal ballaghtu, hakadha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia damu zenu, mali zenu, irdhi zenu ni haramu. Haimaanishi ile mwezi zingine zilikuwa halali, bali hizi mwezi ni ashhurul hurum. Hata Waarabu walikuwa wanajua katika hizi mwezi haifai kupigana, walikuwa wanasimamisha vita za kikabila, za kirangi, hizi mwezi kisha ndio tupigane, walikuwa wanajua. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, yasalunaka 'ani shahri al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun 'an sabilillah. Anasema yasalunaka 'ani shahri al-haram qitalin fihi, wanakuuliza makafiri hii mwezi ya shahrul haram vipi hukumu yake tukipigana? Allah akasema kupigana katika hizi mwezi, yasalunaka 'ani shahri al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir, ni mbaya kupigana na kudhulumiana kwa hii mwezi. Lakini Allah akasema wasaddun 'an sabilillah وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر منه والفتنة أكبر من القتل. Allah akasema katika Qur'an, lakini makafiri yale ambao wanafanya kuua, hao wenyewe wanaua na kutoa watu kwa mji wao na kutoa watu katika Makka na katika Masjidul Haram na kuzuia watu wasiingie dini ya Kiislamu kwa kuwaua, kwa kuwatesa, kwa kuwadhulumu na kushirikisha Allah, hiyo ni kubwa kuliko kupigana kwa hii mwezi, kwa sababu hii dhambi yake ya shirki na kumkufuru Allah na mtume na kudhulumu Waislamu na kumwaga damu yao ndio kubwa zaidi kuliko kupigana katika hii mwezi. Sasa alikatazwa kupigana isipokuwa kama amedhulumiwa, faman i'tada alaykum wa'tadu alayhi bima i'tada alaykum, anayekudhulumu vizuri. Usikae mtu tu anakudhulumu katika hizi mwezi, haifai kupigana, lakini ukidhulumiwa unajizuia mithli ma i'tada alaykum, lakini kiwango ambacho amekudhulumu sio unajizuia, lakini haifai asili yake wewe uanze, lakini ukianziwa unaweza kujizuia.
Alafu Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazungumzia watu waovu na wanafiki anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman azlamu mimman mana'a masajid Allah ayudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun nar. Kuna watu ambao Allah amesema wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ahli minhu. Kuna watu wanatoa watu katika msikiti, wanazuia watu wasisali, wasiabudu Allah, wasifanye ibada, wanakuwa kizuizi kubwa. Allah amesema hawa watu ni madhalim, hawa watu ni watu ovu, wanapata katika dunia khizyun na kiyama wanapata adhabu adhimu. Sasa je, mtu ambayo ni Muislamu anajaribu kuzuia msikiti za watu na msikiti ibada isiabudiwe katika hizi mwezi Ashhurul Hurum, dhambi yake ni kubwa kuliko mwenye kupigana katika Ashhurul Hurum, kwa sababu hataki Allah atajwe, hataki msikiti itajwe jina Allah. Masajid ambayo yudhkar fiha ismu, jina Allah inatajwa, watu wanasali, watu wanafunga, watu wanasoma Qur'an, watu wanafanya itikafu ndani ya msikiti. Anayezuia masajid, msikiti za Allah zisijengwe, zisifanywe ibada, zisome Qur'an, dhambi yake ni kubwa kuliko mwenye anapigana katika Ashhurul Hurum. Tunamalizia tukiwaelezea Waislamu hizi mwezi tujiepushe na dhulma aina yote, na kuna dhulma kubwa kubwa. Dhulma kubwa kubwa ni shirki. Jiepushe na ushirikina na kuzuia msikiti za Allah zisijengwe na zisiendelee mbele na dini ya Allah isitajwe ndani yake. Wewe ukiwa una support, usikuwe against. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala ithmi waludwan. Na Waislamu tupendane, tusaidiane, tuhurumiane, tusameheane katika hizi mwezi Ashhurul Hurum. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum wa a'radakum haramun alaykum kahurmati yawmikum hadha. Mtume alitaja siku ya yawm an-nahr, siku ya 10, fi baladikum hadha ambaye ni Makka, fi shahrikum hadha ambaye ni Dhul Hijja. Mtume sallam alisema ni haramu Waislamu kudhulumiana na kutesana na kusengenyana na kufanyana maovu katika hizi mwezi wa Islamu. Tuhifadhi mwili zetu, tuhifadhi ulimi zetu, tuhifadhi mikono zetu, tujitahidi na ibada, tujiepushe yale ambayo itavunja ibada. Walhamdulillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu.